Habari za muda huu mwana michezo mwenzangu, lakini pia mwana burudani mwenzangu, bila kusahau mwana siasa. Karibu sana kwenye AGREY Media ambayo inakutangazia habari kemkem za michezo, lakini pia burudani, bila kusahau swala zima la siasa. Leo hii nakuletea ishu moja hivi ambayo imeweza kujitokeza mara baada ya Young Africans kuweza kuondolewa katika klabu bingwa barani Afrika, lakini kuna jambo moja ameweza kulizungumza Azim Dewji ambaye alikuwa mlezi au unaweza kusema aliyekuwa mdhamini wa Simba Sports Club miaka ya nyuma. Yeye ameweza kunena kitu kuhusiana na Clatous Chota Chama mara baada ya kutimkia Young Africans na kuweza kufeli. Anaona kama amefeli hivi kuelekea Young Africans. Kwa hiyo baki nami mwanzo hadi mwisho, naweza kusimulia nini ambacho Azim Dewji ameweza kukizungumzia kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye hivi sasa ametimkia, ipo katika kikosi cha Young Africans, lakini msimu uliopita alikuwa Simba Sport Club. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kukupa update ambayo Azim Dewji ameweza kutuhabarisha. Azim Dewji ameweza kunena na waandishi wa habari huku akisema kuwa hatukumwacha Clatous Chota Chama kwa sababu ya umri, tulimwacha kwa sababu alikuwa na tamaa ya pesa. Sasa hivi ameelekea huko, amekuwa mchezaji wa akiba, wakati huko Simba alikuwa amepata dakika nyingi za kucheza, tena akiwa mchezaji muhimu. Tunawaambia wachezaji wengi kama Ladack Chasambi wasiwe na tamaa, wasivimbe vichwa, la sivyo watapotea. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Azim Dewji mara baada ya kuona Chama ameweza kujiunga na kikosi cha Young Africans, lakini hivi sasa yeye amekuwa chaguo la pili la kocha. Sio kwamba kocha tu Sead Ramovic, lakini pia hata kule kabla hajaondoka Miguel Gamondi bado alikuwa chaguo la pili, kwa sababu chaguo la kwanza la Yanga ni Stephane Aziz Ki ambaye anacheza nafasi hiyo, lakini chaguo la pili ni Clatous Chota Chama. Maybe kocha akiamua kucheza na namba 10 wawili, basi huenda unaweza kumuona Chama ameweza kuingia kwenye baadhi ya mechi, lakini kuna zile mechi tough, basi Chama anakuwa ni chaguo la pili la kocha, kwa sababu Chama kabla hajaingia hajajiunga na Young Africans alishakuta ufalme wa Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ambao wameshajitengenezea. Kwa hiyo Chama anatakiwa kusubiri maybe Aziz Ki aumie au achoke ndio aingie, au kocha akiingia na mfumo wa kutumia namba 10 wawili, basi naye anaweza kupata nafasi. Lakini kwa hivi sasa hali ya Chama kuweza kuingia na kikosi cha kwanza ni ngumu kutokana na kuwa na ushindani wa namba, lakini pia na wale watu ambao wameweza kuwakuta bado wanaonyesha uwezo mkubwa sana kucheza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Azim Dewji amewashauri baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club ambao wanafanya vizuri siku baada ya siku kama Ladack Chasambi waache tamaa ya pesa, kuweza kukimbilia pesa na kuweza kuua kwa kiwango chao kutokana kuwa na tamaa ya pesa. Kwa hiyo Azim Dewji ameweza kuzungumza mara baada ya Simba Sport Club kuweza kufuzu hatua ya robo finali wakiwa wakimaliza kileleni kabisa na alama 13 kwenye group A, lakini kwa upande wa pili Young Africans wameshindwa kufuzu bwana hatua ya robo finali kumaliza nafasi ya tatu wakiwa na alama 8 tu pekee kibindoni, huku MS Aja akiweza kumzuia Young Africans kuweza kujiunga na robo finali. Kwa hiyo baada ya Young Africans kuweza kufeli, basi Azim Dewji hapo juzi aliweza kuzungumza na waandishi habari huku akisema bwana, wachezaji wasiwaache tamaa, waache kukimbilia pesa, waangalie kiwango chao. Lakini maisha bwana, maisha ya wachezaji ni magumu sana. Huwezi kuacha pesa kwa ajili ya kiwango chako. Kuna wakati unatafuta pesa ili uweze kuendesha maisha yako. Ikumbuke pia hata kule Ulaya kuna baadhi ya wachezaji wametoka Amerika, kwa mfano Oscar Ramirez, wote walikimbilia nchini China ili kuweza kutafuta pesa ili uweze kusaidia familia zao. Ukiongelea mtu kama Daniel Alves, Carlos Tevez, hao wote walikimbilia ughaibuni na kuondoka pale Ulaya ili kuweza kutafuta pesa ili kuweza kujikimu katika familia zao. Kwa hiyo kwenye swala zima la pesa kulingana na wachezaji, unajua mpira wa miguu unajumuisha vijana ambao wametokea kwenye maisha duni sana. Kwa hiyo akipata nafasi ya kucheza, akipata nafasi ya kuaminiwa, basi wenyewe wanaenda kutafuta pesa ili mradi tu familia zao ziendelee kuishi maisha yale ambayo wamekuwa wanaishi hapo nyuma. Kwa hiyo kwa swala zima la pesa bana, maybe kama mchezaji yupo kwenye kikosi chako, basi inabidi muongezee marupurupu ili asiwe anapata tabu, asiwe anapata tamaa ya kuelekea timu nyingine. Kumbuke pia Feisal Salum Feitoto aliondoka Young Africans baada ya kupewa marupurupu madogo, lakini alivyoenda sasa hivi yupo Azam.
basi analipwa marupurupu vizuri. Kwa hiyo mchezaji bwana, licha ya kwamba anakuwa na kiwango, lakini kuna wakati anatamani kutengeneza maisha yake. Kwa hiyo kwenye Azim Dewji ameongea kitu fact, lakini kwenye uhalisia bwana, mchezaji anahitaji kutafuta pesa ili aweze kusaidia familia zake. Kwa hiyo kwa Chama, licha kwamba Simba alikuwa anamlipa vizuri, lakini akakutana na ofa Yanga wanamlipa vizuri zaidi. Kwa hiyo akaona ni heri aende kwa Young Africans, watani wao Simba, akatafute pesa. Lakini namba bwana, namba ya kikosi cha kwanza Chama ni kama amepoteza hivi. Sasa hizi mbaki tu jina, akiingia ndio hivyo, kiwango bado kipo, ila namba bwana kikosi cha kwanza kwa Clatous Chota Chama imekuwa ni changamoto kweli kweli. Hata ukimsikiliza Sead Ramovic, yeye anakuambia hana haraka sana ya wachezaji kama Chama pamoja na Maxi Mpia Nzengeli kuingia kwenye kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna ambavyo Sead Ramovic anatengeneza kikosi chake ili kuweza kuleta ushindani mkubwa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu hivi sasa ndio mashindano pekee ambayo wamebaki nayo Young Africans pamoja na kombe la shirikisho, kwa sababu klabu bingwa wao wameshaaga mashindano. Sasa wanaangalia CRDB Cup na kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni hayo tu kwa Azim Dewji ambayo ameweza kutuhabarisha hapo juzi kuhusiana na Clatous Chota Chama, nini ambacho kiliendelea Simba Sport Club na kuweza kutimkia katika watani wao Young Africans. Tukutane wakati mwingine. Bye bye. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu Aggrey Media, lakini pia kulike na comment. Basi utakuwa umetuwezesha sisi kuweza kukuhabarisha habari zilizojiri zitazojiri katika ukanda mzima wa kimataifa, lakini pia kitaifa. Asante.